BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu, hatujinyongi. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Watasoma namba mbele kwa mbele, wajinga wale, mbele kwa mbele, wasome namba mbele kwa mbele, wajinga wao. Tumewapiga kwenye mitaa, tumewachapa kwenye vijiji, tumewanyosha vitongojini, tumewapiga kwenye mitaa, tumewanyosha kwenye vijiji, tumewachapa vitongojini. Chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Waisome namba mbele kwa mbele, waandamane, mbele kwa mbele, watasoma namba mbele kwa mbele, wajinga wale. Tunawasubiri kwa madiwani, tutawanyoa kwa wabunge, tutawakomesha kwa uraisi, cha mtema kuni watakiona. Tunawasubiri kwa madiwani, tutawanyosha kwa wabunge, tutawakomesha kwa uraisi, cha mtema kuni watakiona.
Ndugu Katibu Mkuu, kwa niaba ya wanachama wa CCM wote na kupongeza kwa kuteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, kwani imani hiyo uliopewa na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa tunajua kuwa una uwezo. Hongera sana kwa uteuzi wako. Ndugu Katibu Mkuu, kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 15, wajibu wa wanachama, na ninataka niisome kama ifuatavyo. Kujua kwamba Chama cha Mapinduzi ndiyo chenye nguvu, uwezo wa kwamba nguvu hizo zinatokana na umoja wa wanachama, fikra sahihi za CCM na kukubalika kwake na umma. Hivyo kulinda na kuendeleza mambo hayo ni wajibu wa kwanza wa kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tuna imani kwako, uwezo na nguvu za kukiongoza chama chetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu utafikisha chama chetu katika kuleta ushindi wa uchaguzi mkuu ulioko hivi karibuni mbele yetu. Ndugu Katibu Mkuu, nafahamu kwamba wewe ni katibu mkuu wa 11 tangu kuzaliwa kwa CCM. Umetanguliwa na watangulizi mbalimbali ambao kijiti umekipokea kutoka kwa ndugu yetu Comrade Daniel Chongolo. Ndugu Katibu Mkuu, tunasema karibu katika Chama cha Mapinduzi. Tumekupokea kwa mikono miwili na kukupa ushirikiano wa dhati. Tutakushukuru na kushauriana na wewe. Tutafanya kazi kwa pamoja usiku na mchana kuhakikisha chama hichi kinakwenda mbele.
Ndugu Katibu Mkuu, karibu sana kwenye ofisi yako ya Zanzibar. Sisi sote hapa tunafanya kazi kwa niaba yako. Yale mambo ambayo utatuelekeza tuko tayari kuyafanya ili chama chetu kiende mbele.
Katika kipindi ambacho mimi nitakuwa katibu mkuu wa CCM, nataka niwahakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Samia Suluhu Hassan kitaimarisha usimamizi wa serikali zake, kuhakikisha kwamba serikali zinatimiza wajibu wake wa kutekeleza ilani za CCM, ilani ya CCM, lakini vile vile kuwatumikia wananchi kwa uadilifu mkubwa. Kazi anayofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar ni kubwa, inahitaji tu wana CCM kupitia chama chao kuimarisha usimamizi wa serikali hizi, na wahakikishieni tutazisimamia serikali chini ya mwenyekiti wa chama chetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwahakikishieni kwamba Chama cha Mapinduzi kina msimamo usioyumba kuhusu umoja na utulivu wa nchi yetu. Kina msimamo usioyumba kuhusu mshikamano wa nchi yetu. Na ndio maana tutaendelea kuunga mkono uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Wengine wamezaliwa juzi wanaweza wasijue maana ya neno siasa za kihasama. Siasa za kihasama. Sisi ambao tumezitazama hapa tena wala sio mbali sana, miaka hii ya 2000 tu hapa, siasa za kihasama zilizokuwepo Unguja na Pemba. Watu wa familia moja wananuniana, hawaongei mwaka mzima. Uongo kweli? Ndio. Halafu kuna watu wanaona serikali ya umoja wa kitaifa kama haina umuhimu hivi. Hivi tangu tumeanza kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, utulivu mnaouona upo au haupo? Kwa hiyo nataka niwaambieni, mtu yote ambaye mnasikia anaona kwake yeye serikali za umoja wa kitaifa hazina umuhimu wowote, hajali maisha ya Watanzania, hajali maisha ya Wazanzibari. Wewe ukiona mtu ana hamuhamu hivi ya kuona serikali ya umoja wa kitaifa imevunjika, ujue ana muda wote anapotembea pua zake zinatamani damu za watu. Anatamani kunusa nini? Damu za watu. Kwa lazima tuungane, tushirikiane wana CCM wote, msimamo wetu usiumbe kwamba tunaunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini vile vile tunawapa shime wenzetu wa ACT kwamba wajue kwamba nao wana wajibu wa kuunga mkono serikali ya umoja wa kitaifa, na kama kuna mambo madogo madogo tuzungumze. Ndio maana ya maendeleo, ndio maana ya ushirikiano, na lazima tujue wote ni Wazanzibari, wote ni Watanzania. Swala la kupendana Wazanzibari, swala la kupendana Watanzania ni swala la wajibu wa kiraia, ni swala la wajibu wa kiraia. Kwa hiyo tunaposema tunataka serikali ya umoja iendelee kuwepo, tuyaseme hayo kwa dhati, huku tukijua kwamba tunataka kuendelea kushirikiana na ndugu zetu wote, na tuyatekeleze tukiwa na imani ya dhati kwamba tunafanya hivi kwa nia njema na ni sehemu ya kuenzi mapinduzi. Waasisi wa mapinduzi hawakukusudia kwamba tuje tuwe na nchi iliyojaa uhasama, tuje tuwe na nchi iliyojaa chuki, tuje kuwa na nchi isiyo na umoja. Haya hayakuwa matarajio ya waasisi wa nchi yetu, hayakuwa matarajio ya waasisi wa chama chetu, hayakuwa matarajio ya waasisi wa mapinduzi. Kwa lazima wote tushirikiane, tuziunge mkono serikali zetu kwa kila inavyowezekana. Na nimekutana na makamu wa mwenyekiti wa chama chetu Zanzibar na rais wetu Hussein Ali Mwinyi. Nimemuuliza unafikiri nini kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa? Kaniambia ni muhimu sana kwa Zanzibar na Tanzania. Nikasema alhamdulillah. Kwa sababu sasa wewe ndio kiongozi mkuu wa chama upande wa Zanzibar, mimi mtendaji mkuu wa chama nchi nzima. Lile jambo ambalo ndio imani ya msingi ya chama chetu, wewe unaliunga mkono kwa dhati. Maana hili tumejifungia na muuliza tuko wawili, una maoni gani kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa? Anasema lazima kwa maslahi ya nchi yetu tuendelee kuwa nayo.
Kwa hiyo wana CCM tuungane, tuwe kitu kimoja. La mwisho, najua leo ni siku ya ibada, kwa hiyo sijataka niwe na hotuba ya masaa 10. La mwisho, wana CCM wote, nimelisema hili mara nyingi, narudia kulisema. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, utaanza kumnong'oneza mtu mmoja anataka kugombea, anakuambia na kuunga mkono, anakuwa wa kwanza. Unamnong'oneza wa pili, wa tatu, wa nne, wakati mwingine wanafika 20, 30, 40. Wakishafika hapo wanaitwa kundi. Wanaitwa nini? Kundi. Kundi. Wanaitwa nini? Kwa hiyo unakuwa na kundi lako wewe, na mwenzako hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo, na mwingine hivyo hivyo. Tukimaliza uchaguzi, makundi lazima yafe. Tukimaliza uchaguzi, makundi lazima yafe. Unapotaka kupika ndio unawasha moto. Ukishapakua unauzima moto wako. Uongo kweli? Ni mjinga peke yake anaendelea kukoleza moto wakati kashapakua. Ni mjinga peke yake anaendelea kukoleza moto wakati kasha. Utakuishia kufa na joto. Kwa hiyo nasema na wasii wana CCM, habari za uchaguzi lazima ziishe wote. Walioshinda lazima wawe wanyenyekevu, na walioshindwa lazima wajue kwamba kushinda au kushindwa kuko katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Utashinda, utashindwa leo, utashinda kesho. Mimi nimegombea nadhani mara 27, nimeshindwa mara 6, wala haikuwa shida. Wewe umeamua kuwa mwanasiasa, kushindwa nayo raha. Kushindwa nayo kwanza ukiwa mwanasiasa hujawahi kushindwa, wewe sio mwanasiasa bwana. Lakini kuna wengine maskini akiwa anagombea usiku anaota ndoto tu, yuko amekalia kiti. Kila akilala akiamka anaota wajumbe wanapiga makofi kwenye mkutano, anatangazwa mshindi. Sasa itakapotokea ametangazwa hajashinda, jamani nyie wameiba kura zangu. Ndugu wana CCM, nawashukuruni sana sana. Nawapenda sana. Mnajua mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana miaka 10. Na nusu ya muda nilikuwa kwenye ziara Zanzibar. Na ni muumini wa mambo ya Zanzibar. Na hata leo asubuhi wasaidizi wangu wameona katika chai ya asubuhi nikasema leo sitaki kitu chochote, nataka urojo tu. CCM oye! Ndugu viongozi, makamu wa pili, spika, naibu katibu mkuu na viongozi wote mliokuja, wajumbe wa kamati kuu, mawaziri, wabunge, wawakilishi, viongozi wa serikali na wana CCM, narudia tu kuwahakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.